Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin. Alkitab Almabadiu alfiqhiyatu ala madhhabi al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu min juz al-awwal ila ar-rabi'. Sin sual, ma maana iqami sala? Ni nini maana ya kusimamisha swala? Ni ipi maana ya kusimamisha swala? Jim jawab, maanahu, maana yake fi'lu salawati lkhamsi, ni kitendo cha kuziswali swala tano. Maanahu, maana yake fi'lu salawati lkhamsi, ni kitendo cha kuziswali swala tano kwa sharti zake na kwa nguzo zake. Sin sual, masalawatu lkhamsu, ni zipi swala tano? Jim jawab. Sin sual, masalawatu lkhamsu, ni zipi swala tano? Jim jawab, hiya, swala tano ni hizi: asubuhu, asubuhi, wadhuhuru, na swala dhuhuri, walasru, na swala alasiri, walmaghribu, na swala magharibi, walishau, na swala ya isha. Asubuhu, swala asubuhi, wadhuhuru, swala dhuhuri, walasru, na swala alasiri, walmaghribu, na swala magharibi, walishau, na swala isha. Na kwa utaratibu wa swala na ilivyokuja katika sira ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kihistoria ni kwamba swala ya mwanzo aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala ya dhuhuri. Kwa hivyo utaratibu, ingawa imeanza na swala asubuhi, lakini swala ya mwanzo hapo kwa kuswaliwa ni swala ya dhuhuri. Wallahu alam. Sin sual, madha yalzam qabla salati, jambo gani linalazimika kulifanya kabla ya kuswali? Madha yalzam qabla salati, jambo gani linalazimika kufanywa kabla kuswali? Jim jawab, yalzamu qabla salati, inalazimika kabla kuswali alwudhu, kutia udhu. Yalzamu qabla salati, inalazimika kabla kuswali alwudhu, jambo la kutia udhu. Yalzamu, linalolazimika kabla salati, kabla kuswali, alwudhu ni kutia udhu. Sin sual, kam furudhu lwudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Sin sual, kam furudhu lwudhui, ni ngapi faradhi za udhu? Jim jawab, furudhu lwudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Alawwal, ya kwanza, aniyatu, ni kutia nia. Na nia inakuja pale unapoanza kukosha uso, pale kwenye paji la uso pale unakosha na huku unatia nia, inagongana nia na kile kitendo cha kutia cha kuosha uso. Athani ya pili, ghasul wajhi, ni kuosha uso, uso kuanzia maoto ya nywele mpaka kwenye kidevu na kutoka ndevu sikio mpaka sikio, ndio mapana ya uso. Athalithu, ya tatu, ghaslu yadaini ma'al mirfaqaini, ni kuosha mikono pamoja na vifundo viwili hivi vipepsi hivi vyoshwe hivi. Arabiu masu ba'dhu rasi, ni kupakaza maji sehemu ya kichwa, ni kupakaza maji sehemu ya kichwa, na ni sunna kupakaza maji kichwa kizima na masikio yake. Alkhamis, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Ghaslu rijlaini, kuosha miguu ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Asadisu, ya sita, atartib, ni utaratibu kama ilivyoanza kwanza ije mpaka ya kwanza, ya pili, ya pili mpaka ya mwisho. Na ni muhimu sana katika kuosha miguu kuhakikisha kwamba mtu anasugua katika mshikamano wa vidole mle, ili kuhakikisha kwamba maji yanapenya vizuri. Wallahu a'lam.